Amu TV, the stories behind the scenes.
يا عباد الله أن رحلة الهجرة النبوية محطة يقف فيها الفكر متأملا يرى أحداثها ومجرياتها أنوارا من الدروس الواعظة والوقفات التربوية النافعة التي تستنهض الإيمان وتصافح النفس وتنير الذهن والوجدان. فانظروا كيف اختار رسول الله صلى الله عليه وسلم الرفيق قبل الطريق، وهيأ من يبيت على فراشه لتمويه الأعداء، وكيف جهز الزاد والراحل وهيأ الدليل الماهر على الطريق، واختار الطريق الذي لا تلفت له أنظار قريش أول مرة عند العلم بخروجه، وكيف جهز المسؤول الغذائي والمسؤول الإعلامي، وكيف كمن مع صاحبه ثلاثا حتى كف الطلب عنهما. فالإسلام معشر المسلمين يعلمنا النظام والترتيب والإدارة الناجحة في مشروعات حياتنا بل في أعمالنا كلها. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Khutba yetu ya leo ilikuwa ndio imeekelea iwe khutba juma lililopita, lakini kama nilivyoeleza kwa dharura maalum tukaakhirisha siku ile, tutaitoa leo insha Allah. Khutba ni kuhusu hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si muhimu sana kufanya sherehe wakati wa kukumbuka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini la muhimu zaidi ni kuiangalia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ambayo Mtume ametupa katika hijra yake. Mafundisho muhimu adhimu sana ambayo jamii ama watu binafsi wayahitajia katika maisha yao. Fundisho kubwa ambalo huitokeza waziwazi na dhahir katika hijra ya Mtume sallam ni kitu Waarabu kiamkuwa at-takhtit. At-takhtit, kuwa na mipango au planning kwa Kiingereza. Hiki ni kitu adhimu kabisa, na la kusikitisha ni kwamba sisi jamii yetu, sisi Waswahili hasa, watu binafsi na jamii kwa jumla, jambo hili la takhtit katika maisha yetu halimo, ambapo ukiangalia namna Mtume sallam alioipanga hii safari yake ya hijra kutoka Maka kusikilia Madina, utaona namna aliyokuwa ametumia mipango madhubuti sana na imara mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga kwa makini sana. Kwanza kubwa lolokuwa lilitikezalo ni asiria, usiri, yani siri, si usiri wa usri, la usiri, yani lile jambo lilifanya siri sana. Hata Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, ambao ndio mtu aloamua kuandamana naye, hakuwa ayua ni lini, hakuyua mapema mpaka siku ile kesho twendao ama yeo tutatoka, basi siku hiyo ndio akaenda akamdokeza. Abubakar shangaa, ona mara Mtume mamwendea wakati wa mtana ambao si kawaida yake, akamwambia Abubakar, udhina li alhijra leo, yeo mimi ndio nimepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu ni bure. Abubakar akamwambia suhba ya Rasulullah, naomba tuwe pamoja. Akamwambia naam, suhba ya Abubakar. Hakunena mapema, na hii ni siri. Tatizo letu kubwa ni hilo, mipango yetu sisi huwa haijamalizwa kunenwa, imezee kuenea kila mahala, kila mahala watu wamezee kujua, maadui kabla ya marafiki wote mzee kupata habari. Waswahili wana mpango kadhaa kadhaa kadhaa. Hiyo ni udhaifu mkubwa kabisa, na Mtume alituhusia kwamba istainu ala injahi hawaiji bilkitman, isaidieni katika kufanya mambo yenu ya faulu, bilkitmani, kwa kuyasita, kuyafanya kwa siri. Hilo ni moja ambalo tunaifundisha katika hijra ya Mtume sallama. Mambo upangwa lakini kwa siri sana, yasitokeze, si kama namna tulio sisi. La pili, utaona kwamba Mtume sallama ile safari aliyoipanga, alipanga kila kitu kwa makini. Kwanza aliazengia mtu ambao ni mtaalamu wa barabara, mtaalamu wa ndia, ayua ndia gani, zipi za mkato, zipi za siri. Na alipoamua kutoka alimlaza mtu kwenye firasha yake, kwa sababu alikuwa mzee kuyua kwa Makureshi kwa muda kadhaa mwendeme, maana wameona Makureshi hakubakia mtu tena Maka aweza kuhajiri ila ni yeye na Abubakar. Sema hawa bila shaka wako ndiani nao watatoka wote waliobakia na wale illa almustadhafina min arrijali wanisai walwildan, ambao wale madhaifu hawana namna ya kuweza kutoka, ndio waliosalia. Lakini kila aweza kutoka alikuwa mzee kutoka. Sasa aliobakia wakayua tu kwamba bado na huyu mwenyewe na sahibu yake hayatoka, hawa hawako mbali na kutoka. Sawa, kwa huwafuata, huwapeleleza, huangalia usiku kia nyumbani ndio kumwangalia. Tusema kalahi kwamba mimi nendemwe, angaliwa naye wayamkuru kama Mwenyezi sema wao pafanya yao na mwenye na yeye kafanya yake. Kampanga mtu, wewe kazi yako utalala kwenye firasha yangu yeo, kusudi ayua hawa wataniangalia niko kila chatungia umeona huko tamwi, yani kuwafinika mato, kila akiangalia huko mtu wetu. Na yeye alhamdulillah kashopoka bila kutanabahi wale wa mzenge yao. Hilo ni moja katika mipango yake. Akapanga mtu ambao kwamba ni hodari wa barabara, wakati wa kutoka akufuata ndia ambayo kawaida watu ifuata kwenda Madina, kawapoteza, kaekelea ndia ya Yaman ambao hawawezi kufikiria Makureshi wakimzengea hawatokwenda upande ule, huyu imekwenda Madina tumfuate huku, yeye atakuwa amesikilia. Bali hakutoka moya kwa moya, ayua wendemwe, kenda kapatama kwenye pango kwa siku tatu ili kupate kutua kwa shuari, apate kushopoka, aekele aendako. Wakati kwenye pango ayua ye mwanadamu, kapangwa mtu kazi yake yeye ni kupeka chakula, kunena Mungu huko utamtegemea Mungu, tatupa hapa hapa. Mungu alimpa Maryam kwa miujiza, atatupa nasi. Kapanga mtu maalum, Asma bint Abi Bakar, kazi yake ni kupeka chakula. Wao wanadamu kama wanadamu wengine, peka chakula. Akampanga na ndugu Abdullah ibn Abi Bakar, kazi yake ni kumpa taarifa Makureshi huzungumza nini, wamepanga nini, wataka kitu gani, watafanya iye. Jioni kila siku Abdullah huenda akiwaeleza kila la kule kule pangoni. Alfajiri ushopoka kia Maka, watu wa Maka wamelala pale pale Maka, kisikiza kipulikiza kitaamali. Jioni huenda kuwatilia shikioni, kuna kadhaa kadhaa kadhaa, yani ufuete ile mambo na yeye uko ndani ya pango, lakini ayua kuna kitu gani. Hii yote ni katika jumla ya mipango ambayo Mtume swalla salama aliipanga, na ni dharura katika maisha yetu ili tufanikiwe, mtu binafsi ama jamii, tuwe na kitu mipango. Bila mipango hakuna jambo litakuwa, bila mipango hakuna kitu kitakuwa. Lazima taratibu zote. Mtume sema ni mtume, Mwenyezi Mungu kwa pamoja naye na atamuongoza. Akiwa Mungu aliweza kumpeka Isra na Miraji, kufumba macho na kufumbua, alikuwa aweza pia kumpeka Madina kwa kufumba macho na kufumbua, ya kifumbua macho kwa katikati ya masahaba Madina. Lakini kuwafundisha wafuasi wake ikawa anende safari kama watu sura wendao. Kitu kikubwa Mtume sallam alikuwa nacho ni imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Wakati Makureshi yamekwenda kumzengea mpaka wakasikilia kwenye pango aliyoko ndani ya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, lao mtu taangalia kwenye maguu yake tatuona. Tumekwambia ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithu, madhani yani Abu Bakar, wewe watu wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akataka ile aya sema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini Idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yani imani ya hali ya juu kabisa, mtu ruhu mkononi uzangambia hapana, usisikitike, usihuzunike, inna Allaha ma'ana. Na Muislamu atakawe na hali hiyo kila popote, hali aliyonayo, mambo anayopitia, ayue tu kwamba inna Allaha ma'ana, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu wakati wowote uko na wale ambao ittaqaw, waliomcha Mwenyezi Mungu, walladhina hum muhsinun, wale ambao wao wako katika ihsan. Na ihsan kama tulivyoelezwa, an ta'budallaha kaannaka tara. Kwa hiyo hili kitu muhimu, Muislamu awe na imani kwamba Mungu uko na Mungu uko mbali na yeye, kufanya bidii na juhudi zake kadiri aziwezao, lile ambalo yeye aliweza kibinadamu alifanye, yale ambayo si uwezo wake Mwenyezi Mungu atamsaidia. Mtume salama alifanya bidii, kenda kapatama kwenye pango, ni uwezo wake. Sasa iliposikilia wasimuone, Mwenyezi Mungu alituambia, Mwenyezi Mungu ateremshia askari, lam tarau, hamukuwaona nyinyi, malaika wakaenda wakahifadhi wasiwaone wale mpaka hapa na hapa, pua na mdomo hakuona. Mwenyezi Mungu alitia mkono wake baada ya kwamba ye mwenyewe ameweza kufanya juhudi zake na bidii zake upeo aliyoweza, hana lawama, na Mwenyezi Mungu akamwafikia. Na Muislamu ataka namna hiyo, afanye bidii, afanye juhudi, apange kwa makini kila jambo lake, kisha wama tawfiki illa billah, muwafaka ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi utakuta au lalamika kwamba mimi sina mfanyalo likawa, watu wanendeme, husda, rogwa, ambao wewe mwenyewe makosa wako. Watu ni watu kama zonenao, mtaka yote ukosa yote, hafanyi jambo kalimaliza, tanda hili haliyasikilia nusu, meshika lingine, lingine halienda mbe, meshika lingine, yani hana moya ambalo ulimaliza. Sasa mambo namna hiyo tarajia yatakuwa kukosa yote, nguvu zake upotea birashi, mapesa umumunyuka, wakati upita na hana liwalo, sababu hana umakinifu. Taka kuna ufanye kila familia, kila jambo mmejaribu, hakuna liwalo, sina kisima cha biashara, sina kadha. We mwenyewe huna mipango, ushika hili aliyakamilika, shika lingine, aliyawa ushika lingine, namna hiyo ya huna umakinifu. Au wende ununue kitu, umekinunua, umetoa rubuni senti nusu, huyo mmalizia huyu, mkwenda kununua kwa mwingine, umempa senti zimekwenda na huna ulichopata, upitapo wadaiwa. Sasa huna takhtit, huna mipango namna hiyo. Yani watu wako watu aina hiyo, na siku zote akuta usumbuka katika maisha yetu kwa mambo kama hayo. Yangu nataka umakinifu, ulipange, uliandalie, yani ufanye istidadi ya kisawasawa. Ukiwa mambo huyahisi waulize wayu wao waile wao zaidi, ndio ambao wapate kukusaidia. Hili ndio darasa kubwa ambalo nataka tulipate na tulitekeleze katika maisha yetu, kutokana na sera ama hijra ya Mtume salama. Ni dharura mtu awe na takhtit, awe na mipango ya lolote. Wewe hata ukitaka kufanya kibanda, utoinuka tu ukaondoka ukafukua mashimo kati ya miti, utakuwa umefikiria kwa mipango kwenye akili yako, utafanya yao urefu kadiri kadhaa, upana kiasi kadhaa, kisha utafanya. Lakini hutoinuka tu ukaondoka ukaifanya. Mambo yetu mengi uyapeka sharabela, hakuna takhtit, hakuna mipango, hakuna nidhamu, hakuna kufikiria, ni kufanya tu. Tawakkal ala Allah. Mungu hataki tawakkal ala Allah hiyo. Kuna tawakuli na tawakkul, mambo mawili tofauti. Tawakkul ni mtu afanye bidii yake yeye mwenyewe, maximum aweza kufanya, kisha tawakkal ala Allah. Au simlaumu mtu, tawakkal, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukisha kuazimia kulifanya jambo, umezia kulipangia, basi fatawakkal ala Allah, tegemee Mungu. Lakini si kwamba kila jambo Mungu huko tatufanya, tamwatia Mungu, Mungu huko, Mungu amwati mja wake, Mungu amwati mja wake wapo mja mwenyewe amejitahidi kwa uwezo wake, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki yake. Lakini uketi tu ifanyie mambo ndiyo sio, una mipango, una umakinifu, mara hii kama popo, mara hapa mara pale, siku zote utomaliza matatizo, siku zote utakuwa wadaiwa, utatuki sura ndio mbio kama farasi wa kijini, hakuna moya liwalo.
Tenda mbio mchana na usiku, hakuna moya liwa, kwa sababu huna takhtit, huna mipango. Na ndiyo kasoro kubwa tulionayo kama jamii yetu sisi, na pia watu individual binafsi, wengi hatuna kitu kama hiko. Hii ndio umuhimu ambao tunataka tuusome na tuifundishe katika kisa cha hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alituambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, katika kila jambo nyinyi muna kile kielezo ama kiigizo bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume si kutufundisha kuswali na kutufundisha kila kitu, hata namna ya kuishi majumbani ametufundisha, namna ya kulea vijana ametufundisha, kila namna ametufundisha. Amekuya ni kiigizo cha kila jambo. Kwa hiyo tusome katika sera ya Mtume sallam, muhimu ni kwamba atakhtit, kuwa na mipango katika mambo yetu. Tukikosa mipango, basi tusitarajie mafanikio. Tuyue tu kama wanena wenye kunena kwamba ukiwa hukupanga, basi umezie kuamua kuanguka, umezie kuamua jambo lisiwe. Wama tawfiqi illa billah. Aqulu hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.